Jambo lingine ni kwamba ripoti ya madaktari ilikuja kusema mtoto wangu mwenye majina niliyekuwa nalalamikia, yani Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile, inasema alikuwa wa kiume mwenye miaka 13, lakini mimi mwanangu alikuwa wa kike mwenye miaka 11. Ndiye ambaye nililalamikia kwamba Said Hussein Nassoro amesema amemuua. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na mtoto, na hilo ndio jibu ambalo mimi sijawahi kuwa na mtoto wa kiume aliyekuwa anaitwa Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile mwenye miaka 13. Sasa hii ndio ripoti ambayo kielelezo kipo mahakamani. Madaktari walikabidhi mtoto wa kiume mwenye miaka 13. Sijui wenyewe ndio tuchukulie ndio wa kweli, ndio waliokuwa wazazi wa mtoto. Alipoulizwa daktari aliyeleta ripoti ya kifo cha mtoto, na ujua ni nani alipewa taarifa ya kufariki kwa mtoto, huyo daktari aliyeleta ripoti naye alikiri akasema, kwa kweli hatujui tuliyempa taarifa ya kufariki kwa mtoto ni nani, sababu hatukumjua mzazi wake wala nani, wakati kwa maksudi kabisa walimfukuza mke wangu. Kwa hiyo alikiri na yeye kwamba hakujua nani walimpa taarifa. RCO Andrew Kantimbo alikiri mahakamani kwamba alienda kuchukua taarifa za mgonjwa hospitalini na hospitali ilitoa huku ikiwa inafahamu ni kosa kisheria kutoa taarifa za ugonjwa isipokuwa kwa kibali cha mzazi. Means kwamba Andrew Kantimbo alichukua zile taarifa kimakosa kisheria. Shahidi namba 3, PW3 si wanaita wenyewe humo, Koplo Selemani. Yeye alisema tarehe 6 mwezi wa 4 alitumwa na bosi wake kwenda kumkamata mtuhumiwa, lakini kosa na mlalamikaji alilalamika tarehe 8 mwezi wa 4 kwa maelezo ya awali na hati ya kwanza ilivyokuwa inasema mwezi wa 4. Swali ni je, amelalamikia nini wakati amekuwa mtuhumiwa saa ngapi huyu, wakati mlalamikaji amekuja kulalamika tarehe 8? Mlalamikaji amekuja kulalamika tarehe 8. Kwa nini uende kumkamata mtuhumiwa ambaye hajatuhumiwa na mtu? Maelezo yake yamekuja kuandikwa tarehe 8. Wewe umeondoka tarehe 6, na ndicho ambacho bila shaka mahakama irekodi. Kulikuwa kuna jambo lingine ambalo walikabidhi email ambayo ilikuwa tofauti, kaandika hivyo kwenye kielelezo tofauti, tulikataa, lakini leo wamesema ilirekebishwa, ile ile ya sahihi iliyo kwenye simu ndio ambayo wanaitambua, hiyo haina shida. Lakini moja ya swali ambayo tumeulizwa mle ndani, nimeulizwa mle ndani na wakili, je, mkurugenzi mwenyewe huyo wa usalama wa taifa Said Hussein Nassoro amewahi kulalamika polisi au kutoa ushahidi mahakamani kwamba mimi sikusemako, kukanusha au kulalamikia kwamba nimemsemea uongo? Jibu lilikuwa hapana, hajawahi kulalamika popote na hakuna maelezo yoyote yaliyoletwa hapa mahakamani kutoka polisi au yeye mwenyewe hakuja kutoa ushahidi kwamba yeye hakusemako huo uongo. Zaidi ya yote, mlalamikaji aliyelalamika kwenye kielelezo kilicholetwa mahakamani amekuwa ni Andrew Gabriel Kantimbo. Kama si huyo, basi imekuwa ni serikali, kwa sababu hapo haijulikani. Sasa wao wanasema jamhuri imelalamika, lakini pale kuna kielezo cha Andrew Gabriel Kantimbo ndiye ananituhumu mimi kwamba nimemsemea uongo, lakini jina nililotaja mimi sio Andrew Gabriel Kantimbo. Na swali nimeulizwa mle kwamba tumewahi kukosana kwa chochote. Sijawahi mimi kusema Andrew Gabriel Kantimbo amesema ameua mtoto wangu. Imekuwaje mlalamikaji akawe Andrew Gabriel Kantimbo? Imekuwaje awe serikali? Mimi sijawahi kusema serikali imeua mtoto wangu au imesema. Nilitaja jina la mtu.
Siku nimeenda polisi na polisi walikiri, sikupigiwa simu na askari wala sikuletewa barua ya wito wala sikukamatwa. Ni kwa sababu nilienda mimi kutoa malalamiko polisi, na ndipo wakanibadilishia, badala ya kuwa mlalamikaji wakaniita mtuhumiwa, na nilihoji kwamba natuhumiwa sasa na nani, nani amelalamika, kwa maelezo yepi? Polisi wenyewe hawakuonyesha maelezo yoyote ya mlalamikaji yoyote. Kwa nikatuhumiwa bila malalamiko ya mtu. Tarehe hiyo hiyo niliyoenda kulalamika ndio tarehe hiyo hiyo ambayo nikashtakiwa mimi, na polisi walikiri kwamba hawakuwahi kunipigia simu, hawakuwahi kunikamata, hawakuwahi kunitumia barua ya wito.